Na sisi tunaomba tafadhali, tafadhali serikali, hata kama kwamba mumeharass Rigathi Gachagua, mumemuattack 21 times, tunasema kwamba tafadhali, can you spare his life? Mlimuimpeach, mumemuvamia, mumemfrustrate, lakini kitu ambacho ningeomba kabisa kabisa, do not kill Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua is the voice of Kenyans and is the voice of God in Kenya. Kwa majina anaitwa Simon Sankale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Yale matamshi yanatoka katika viongozi wa two term wakiongozwa na Oscar Sudi na Murkomen yanatukasirisha sana kama Wakenya. Nimeona hivi karibuni ya kwamba Oscar Sudi umekuwa ukitisha kwamba Rigathi Gachagua akamatwe kwa sababu ya kwamba ati ameongea mambo ya hate speech, ya kwamba yeye ni mtu mkabila. Mimi ningependa kusema ya kwamba wewe Oscar Sudi, tafadhali tafadhali msiwe mnacheza na moto katika karibu na petrol station, kwa sababu kusema kwamba Rigathi Gachagua kamatwe ni kama kucheza na moto karibu na petrol station, inaweza lipuka. Mimi naomba ya kwamba serikali hii ya William Ruto, tafadhali muache kitu inaitwa selective justice, ya kwamba wakati ambapo watu ya opposition wanapoongea jambo fulani huwa mko na haraka sana ya kuwakamata na hata kuwanyima cash bail. Tumeona hivi karibuni vile mumemkamata huyu mbunge wa Mukurweini ambaye anaitwa Gagushia, na hata siku ya leo anapelekwa kule kotini. Lakini hapo awali tumeona matamshi mengine mabaya yakiweza kutamkwa na watu ambao wanasupport William Ruto. Huyu senator wa Kericho, is he above the law? Kwa sababu hivi karibuni tulimuona akisema kwamba wale wote wanamsupport Rigathi Gachagua katika eneo la South Rift, kuanzia maeneo ya Kericho na South Rift, ya kwamba watatafutwa hata chini ya vitanda vya grandmothers wao, ya kwamba anatishia maisha ya wale watu ambao ni wa one term. Hii ni matamshi ambayo ni incitement of the highest order, lakini tunaona kwamba Aaron Cheruiyot being a mouthpiece ya Kasongo, hakuna hatua amechukuliwa. Tuliona wengine pia wakiongea mambo mabaya kama Mandago akitishia Wakikuyu katika maeneo ya kule katika Uasin Gishu, hakuna hatua yoyote amechukuliwa. Tumeona pia hapa katika hii mitandao kuna wale bloggers ambao wamekuwa wakitishia hata wa jamii ya Mount Kenya wakiweka mishale, wakiweka silaha katika mitandao, lakini hakuna hatua amechukuliwa. Tumeona pia vile kama Omar Hassan, Secretary General wa UDA, alitamka maneno mabaya sana kuhusiana na familia ya Kenyatta na Wakikuyu wa kwamba hawatapata uongozi tena. No action was taken against him. Tumeona wengi ambao pia wamekuwa wakitamka maneno mabaya mabaya. Mimi ningeomba kwamba serikali, kama kabisa kabisa mko na genuineness ya kuweza kudeal na mambo ya hate speech, tafadhali msiangalie mkono ya upande ya opposition, muache upande ya watu wa serikali ambao wana propagate mambo ya hate speech. Tumeona pia watu wameshambuliwa hapa katika ACK Cathedral, watu walipokuwa pale wakiongea wakifanya public participation walivamiwa na goons. Wale goons waliwekwa katika mitandao na katika televisheni, hadi siku yao hawajakamatwa. Tunaona wale walimshambulia hata party leader wetu His Excellency Rigathi Gachagua kule katika Witima Church kule Othaya, na mpaka siku ya leo hatujaona hawa ambao waliweza kumshambulia party leader wetu Rigathi Gachagua wakichukuliwa hatua. Kule Narok tuliona vile ambavyo Rigathi Gachagua alivamiwa. Those people are known. They are, some of them are even ni askari wa some members of parliament, hawakuchukuliwa hatua yoyote. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba sisi kama DCP tunaomba ya kwamba DCI ambaye ni Amin, tafadhali kama umeshindwa na kazi yako, you resign. Murkomen, kama umeshindwa na kazi yako, you should resign. Hata wakati mwingine tunasema kwamba ni kama Sudi kichwa chake sio mzuri sana, lakini leo ni kama he was somehow normal kidogo wakati alipokuwa anasema kwamba DCI director na hata Murkomen, they should resign, kwa sababu ni mambo mengi sana yamefanyika hapa katika taifa la Kenya, na sisi tunaomba ya kwamba tafadhali, tafadhali, we are praying for peace even as we head towards the 2027 general elections. We want peace because hata kule Ol Kalou wakati tuliweza kupata ushindi mkubwa sana pale Ol Kalou, tunaona vile ambavyo goons wamekuja na magari high end vehicles, wakikuja pale wamevaa hoods, wengine masura zao zinaonekana. Hadi siku ya leo hakuna hata mmoja amekamatwa. Tuliona ile truck yetu ya DCP pale Gilgil ilipovamiwa, ule mtu ambaye alionekana sura yake hata ikajulikana ni mtu ambaye ametoka eneo fulani ya nchi ya Kenya, hawajachukuliwa hatua. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba hii selective justice inafanyika katika taifa la Kenya.
Hakika inastahili kufika kikomo. Na pia ningeomba kwamba wale viongozi walio katika Rift Valley, tafadhali muache vitisho dhidi ya wale ambao ni wa jamii ya mlima katika Rift Valley. We want to have peaceful coexistence between all of us. Na hata wale wako katika maeneo mengine, tafadhali tuache mambo ya hate speech, tuache mambo ya kuchochea Wakenya dhidi ya jamii zingine. We need a peaceful country. Kwa hivyo mimi kitu ningependa kusema ni kwamba taifa la Kenya tunahitaji amani, lakini hii serikali ya William Ruto, tafadhali mambo ya katiba kuweka kando na kudeal na siasa na mambo ya justice selectively, we have rejected it in total, kwa sababu tumeona mengi sana yakifanyika katika taifa la Kenya, na sisi tunasema kwamba we are saying no to incitement, no to selective justice, na wale ambao wanakamatwa wachukuliwe hatua. Hii mambo hata ya kusema kwamba NCIC mumeanza kuandika mpaka mabarua ya kwamba you want to arrest, hata kuleta nani Rigathi Gachagua, hata mnamsummon kule katika ofisi zenyu next week, kwa sababu alisema kwamba he was using analogy. Unaposema kwamba tutaua nyoka na mayai yake, haimaanishi kwamba unaua jamii fulani. Tunasema kwamba tutatoa ule kiongozi wa juu na tutatoa mpaka wafuasi wake kule chini katika kisiasa, not killing but kisiasa. So Rigathi Gachagua alipokuwa anasema tutaua nyoka na mayai yake, he meant that Kasongo 2027 ataondolewa aende kule Sugoi, na wabunge wale wote wanamuunga mkono na wale waliomsaliti hao wote wataondolewa, na wale walipitisha finance bill 2024 2025 hakika wataelekea nyumbani 2027. So Rigathi Gachagua was not wrong, na mimi naomba ya kwamba Wakenya tusimame na Rigathi Gachagua because he is a truthful man. Ni mtu amesimama imara hata katika kutetea haki, kufichua mabaya ambayo yanataka kufanyika katika Kenya, na sisi tunaomba tafadhali, tafadhali serikali, hata kama kwamba mumeharass Rigathi Gachagua, mumemwattack 21 times, tunasema kwamba tafadhali, can you spare his life? Mlimuimpeach, mumemuvamia, mumemfrustrate, lakini kitu ambacho ningeomba kabisa kabisa, do not kill Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua is the voice of Kenyans and is the voice of God in Kenya. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba William Samoei Ruto, serikali yako tunaiangalia, it is implementing ile inaitwa selective double standard justice, kwamba mnakamata wale watu wanaonekana wako upande wa upinzani, lakini wale wako katika serikali, watu kama Aaron Cheruiyot, kama Omar Hassan, watu kama kina Mandago, watu kama Duale ambaye aliita Wakikuyu fisi. Sisi tumeitwa, watu wa Mount Kenya wameitwa kwamba hao ni fisi, but you never took any action against them. Kwa hivyo hii selective justice, na huyo OCS wa Kamukunji, ningependa kukupatia onyo kabisa, wewe OCS wa Kamukunji ambayo unatumika vibaya kukiuka court orders ambazo they are legally given. Kule Kiambu walitoa court order ya kwamba huyo mbunge wa Mukurweini awachiliwe na cash bail ya 100,000 na umepuuza. Yes, kwa sasa unaweza kuwa umepukana na justice kwa sababu wewe ulikuwa under protection ya kina Murkomen na watu kama wale, lakini 2027 wakati ambapo serikali ya alternative government itachukua urais na uongozi, ujue kwamba nyinyi OCS kama yule ambaye ni wa Kamukunji na wengine kama wale, hatua itachukuliwa dhidi yenu. Na nyinyi mapolisi ambao mmekuwa mkitumika vibaya na DCI, mmekuwa mkitumika vibaya na serikali ya Kasongo, tafadhali tafadhali think twice, kwa sababu sasa hivi mnaweza kuwa mna frustrate the opposition, mnaweza kuwa mnaua opposition na watu ambao wana support opposition, but 2027 after the 9th of August election tutakuwa na kitu ambayo itafanyika kwamba we shall revisit every case, every case one and one, na wengine wenyu mtapoteza pension zenyu, mtafutwa kazi na mtafanya familia zenyu ziteseke sana kwa sababu ya matendo ambayo mnafanya saa hizi. Na wale ambao ni maafisa katika serikali ambao wanaendelea kufichua siri za serikali na kutupatia sisi katika opposition na wanampatia Rigathi Gachagua hizo siri, tunaomba kwamba watu wajitokeze katika department zote za serikali. Ikiwa uko na any sensitive information ambayo you can share with Rigathi Gachagua, kindly can you share that information ili tuweze kuliberate our country kutokana na hii minyororo ya ambayo ni ya ukoloni ya Farao, kwa sababu katika ukuta umeandikwa mene mene tekel peresh. Siku za Kasongo na viongozi kama Kasongo imeweza kuhesabiwa na imeonekana kwamba hawa ni viongozi wa one term na hawataweza kuendelea kuongoza taifa la Kenya ikifika mwaka wa 2027 9th of August. Kwa hivyo mimi onyo yangu ni kwamba tunataka amani katika taifa, we don't want hate speech, lakini hatutaki selective justice. Watu ambao ni wa serikali ambao wamefanya incitement na wale goons ambao wametumika kufrustrate this country. Hata juzi tunaona goons wanavamia mpaka watu mchana. Serikali hii ya Murkomen hakuna hatua inachukuliwa. Every day tunaona katika media watu wanavamiwa katika events, katika shughuli fulani fulani, katika mabarabara.
Na hakuna goon hata moja amechukuliwa hatua, kwa sababu these are the goons ambao walilelewa na serikali wakati wa 2024 finance bill protest, ili kwamba hii nyoka mlikuwa mnalea sasa hivi imeanza kutoa makucha na inaendelea kutesa Wakenya, na kama mtachukua hatua, sisi tutafanya the Ol Kalou way, tutafanya voting, tuta protect our votes, tutatoka kwa wakati ambapo kura zote zimehesabiwa, tutahakikisha kwamba serikali ya Kasongo is one term na William Ruto ni one term, na magavana kama Susan Kihika ambao wako hapa Nakuru wana support Kasongo, hata wewe ni one term. Wabunge ambao mna support Kasongo, nyinyi wote ni one term. MPs wale wana support one term, MCAs one term, ili kwamba tuweze kuleta a new country under the alternative government led by Rigathi Gachagua ambaye ndio kingpin wa opposition katika taifa la Kenya. Asante.